Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Moja kati ya stori kubwa ambazo zimetake over kwenye mitandao ya kijamii na vijiwe mbalimbali vya kidigitali ni pamoja na hii stori ya kuzagaa mitandaoni kwa picha za Zari na mpenzi wake huyo kibenteni wake bwana. Picha fulani hivi ambazo of course zimeonekana kukosa kabisa maadili ya Kiafrika kutokana na mapose ambayo amepiga, lakini pia mavazi ambayo Zari alikuwa amevaa. Anyway, baadaye nikaja nikakusanua kwamba bwana Zari ametuweka wazi kwamba yeye si mtu ambaye amerelease ama ameziachia picha zile, bali mpiga picha wake ni mtu ambaye anajihusisha na online media hizi, yani ni blogger. So jamaa akaziupload katika moja kati ya platform zake za kidigitali na ndipo picha hizo zikazagaa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zari bwana, au sio? Okay, sasa hapo jana Zari bwana amembananisha huyo blogger wake, mpiga picha wake I mean. So amembananisha mbele ya kamera kabisa na jamaa ameomba msamaha. Of course nilikuletea video ya Zari akitusanua, lakini pia jana Zari ameachia video nyingine akimuonesha huyu jamaa akiomba msamaha. By the way, wameanza kwa kuongea lugha ya nyumbani kwao huko, lakini baadaye wakazungumza pia Kiingereza. So mimi nataka nikupe time nikuache utazame video hii hapa na pia umsikilize mshikaji, umsikilize pia Zari namna ambavyo wamezungumzia sakata hilo, japo bado kuna baadhi ya watu ambao of course wanakataa na kudai kwamba no, hii kitu ilipangwa tu, ilipangwa iwe hivyo and then Zari akaamua kuua so kwa kumsingizia huyu mshikaji bana. Sasa mimi sijajua wewe utakuwa na maoni yapi kuhusiana na sakata hili. Je, unahisi kwamba Zari alipanga tu? Japo mwenyewe hapo awali alidai kwamba hakupanga iwe hivyo na sio kwamba anatafuta kiki ama anatafuta umaarufu. Yeye ni big star, so hawezi akatafuta umaarufu mdogo mdogo kwa vitu vya kipuuzi kama hivyo kwa sasa. So I don't know kama ni kweli ama si kweli. Ni yepi maoni yako wewe? Hebu take time, tazama video ya mshikaji huyo hapo ambaye yeye ndiye aliyepiga picha na kuzisambaza akiomba msamaha kwamba alisambaza picha hizo bila ya ruksa ya Zari, kama Zari mwenyewe alivyozungumza kwamba zile picha zilikuwa ni mali yake na alizipiga kwa lengo la kuweka kwenye gallery yake tu. So jamaa amezingua sana kuzisambaza. Okay, jamaa huyu hapa, lakini kabla sijakuacha naye na kuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku.
On a serious note, baphotographers abafulumya ebifaananyi nga temulina permission ya kufulumya bifaananyi, tugenda kutandika okusuinga. Gwe onooza mbu tolina ssente, tolina ttaka, tolina ky'otunda, tujja tunda livers zo oba mutima ne soul yo bwe kiba kyetaagisa.
I know, right?
We sell your souls.
It's a serious issue, guys.
Yeah, tubeere compensated, because mumanyi okwekwasa Zari ate munaye nze mwekaabya nnyo, naye olina livers, olina lungs, olina lungs, olina soul.
It's a serious issue. It's a serious issue, guys.
Bagambe
I'm Zari's photographer. The reason why she's kept me because I follow her rules.
loyalty, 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 people.
I'm so loyal to this lady. I don't release her pictures before she allows me.
She approves.
She approves it. Ne? They know.
Nze bage tugenda tunda livers oba lungs,
They know. Guys, saagala babasibe ate mugambe nti ki.
tetugenda kusiba, tutunda butunzi.